Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Arusha imepokea gari aina ya Land Cruiser VX V8 kama kielelezo cha ushahidi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Gari hiyo yenye namba za usajili T 222 DBY inadaiwa kuwa ni mali ya Sabaya aliuziwa na mfanyabiashara wa magari wa jijini Dar es Salaam akifahamika kama Sabri Sharifu ambaye ni shahidi wa 12 wa Jamhuri. Siku ya Desemba 14 mwaka 2021, Shahidi Sabri aliiambia mahakama kuwa alimuuzia gari hilo Sabaya kwa kiasi cha shilingi milioni 60 na kuiomba mahakama ipokee kadi ya gari kama sehemu ya ushahidi. Zoezi la kupokelewa kwa gari hilo limekuja muda mchache baada ya mahakama hiyo kutupilia mbali pingamizi lilowekwa na mawakili wa utetezi lililokuwa likipinga kupokelewa kwa kadi ya gari hilo. Gari ambalo mahakama imekabidhiwa ni la rangi ya kijivu ambalo baada ya kufunguliwa ndani yake pamoja na vitu vingine kumeonekana kuwa na nguo pamoja na viatu. Baada ya kumalizika kwa ushahidi wa msingi, mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Moses Mauna wakapata fursa kumuuliza shahidi huyo maswali ya dodoso, ambapo pamoja na mambo mengine Mauna alimuuliza shahidi huyo ikiwa gari analodai kumuuzia Sabaya alikuwa nalo tokea lini, na shahidi akajibu kuwa ni kuanzia Septemba 9 mwaka 2021. Wakili Mauna akamuuliza pia shahidi ikiwa alimuona Sabaya akisaini mkataba wa mauziano ya gari, na shahidi akajibu kuwa alimuona. Shahidi huyo akaulizwa na wakili Moses Mauna ikiwa alipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 60 kutoka kwa Sabaya na ikiwa alimpatia risiti. Shahidi huyo akakiri kwamba alipokea fedha hizo lakini hajampatia risiti kutokana na fedha hizo zililipwa kwa awamu, hivyo mchakato wa kumpatia risiti bado unaendelea. Vile vile Mauna akamuuliza ikiwa anao uthibitisho wowote unaonyesha kama Sabaya alimpatia fedha hizo, ndipo shahidi akajibu kuwa hana uthibitisho. Kwa upande wake wakili Sylvester Kahunduka anayesimama pia upande wa utetezi akamuuliza shahidi huyo kuwa Sabaya alishawahi kuwa na kadi ambayo ameileta mahakamani kama kielelezo, lakini shahidi akajibu kuwa Sabaya hakuwa na kadi hiyo, ila alimpatia nakala ya kadi ya kampuni ya Oilcom na hakuwahi kuwa na kadi yenye jina lake. Mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Desemba 16 mwaka huu, ambapo mawakili wa upande wa mashtaka watamuuliza maswali ya kumjenga kutokana na majibu yaliyotolewa wakati wa kuulizwa maswali ya dodoso na mawakili wa upande wa utetezi. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.